Waifu material amejaa tele in case Diamond Platnumz maybe tu kama itatokea amefeli kuoa time hii hapa, basi awe ametaka mwenyewe, lakini sio kigezo cha kukosa waifu material bana. Hii maybe kwako itakuwa kama surprise hivi, lakini sio surprise cause hii story umekuwa unaisikia mara nyingi sana kuhusiana na Diamond Platnumz kudeti na mrembo Nai. Sasa hivi wakati huo unafahamu pia kama Simba yuko na mahusiano na mrembo Zuchu, lakini fahamu pia ya kwamba inatajwa kifo kwamba Diamond Platnumz pamoja na Nai bado amekuwa pendoni penzini kwa muda mrefu sana. Ndio maana basi mpaka leo haujawahi kufahamu ni mwanaume gani ambaye anamdeti Nai, Beauty Official Nai. Na kwa taarifa hii pia inakuprove kwa sababu hujawahi kuona mazoea ya Nai pamoja na Zuchu, yani hawanaga ushikaji kabisa, yani hawanaga hizo mambo au vipi bwana. Lakini pia licha ya Nai kuwa mtu mwenye mambo mengi sana, mtu mwenye matashtiti mengi kwenye mitandao ya kijamii, hajawahi kuonekana na mwanaume mwingine tofauti. Mimi nikikuuliza leo mwanaume ambaye umewahi kumuona na unamfahamu na mrembo Nai walikuwa kwenye mahusiano, basi hutoacha kunitajia Moni Central Zone kutokea Idodomia, mshikaji ambaye baadaye tulijuzwa kwamba sababu kubwa ya yeye kuachana na Nai ni kwa sababu Nai alitoka na Diamond Platnumz, yani ule uchepukaji aliufanya na Diamond Platnumz. Kwa hivyo mshikaji alipokuja kugundua bana, akaona hapana, hii dharau, acha mimi nisebenze. Lakini ukimsikiliza pia naye anasema kipindi hiyo bana, Official Moni Central Zone alikuwa ana date sana na marafiki zake Nai Beauty, yani wale mafrendi wakija kumtembelea mwanangu Moni alikuwa anapita nao sana. Nafikiri Gigi pia atakuwepo kwenye listi hii kwa sababu kipindi hiyo Gigi pia alikuwa rafiki sana na Nai Beauty, na Gigi bana hajai kuwa mchoyo wa fadhila kwa wanaume au vipi bwana? Nafikiri kikubwa kubwa utakuwa unanielewa. Diamond Platnumz bana, wakati huu ambao tunaendelea kusubiri na alituahidi mwaka huu hautomalizika atakuwa amefunga ndoa, na wengi tumemweka frontline Zuchu, lakini Nai bana leo amefunguka mengi zaidi. Kuna ujumbe pia ameuandika hapa kupitia kwenye hii ni Snapchat ya kwake, ameandika ujumbe poa sana. I think kama ningepita nao ingekuwa poa bana, au vipi? And after hapo kuna comment kadhaa ambazo pia amedropisha hapa, amejibu kwa mashabiki ambao wamemwandikia kuhusiana yeye na Diamond Platnumz. Mfano mwanangu anaitwa Gary Barbrita amemwambia Nai kwamba unampenda sana Diamond. Nai akaja kumjibu akamwambia nampenda sana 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 Gary Barbrita. Oh. Zuchu anajishikilia popote alipo bana. Da. Of course kibongobongo sasa hivi moja kati ya watoto wazuri mwenyewe Nai hujiita mnyama mkali kutokea Bongo Tanzania. Yeye pia yuko pale kwa sababu amekwiva kweli kweli bana, mtoto amekaa sehemu ambayo ukimtazama unasema kweli. Lakini leo ameishia hii video akiwa zake jikoni anatoa madikodiko ama chakula bana, sije kuwa alikuwa anamwandalia Simba hapa. Na hapa chini ameandika ujumbe mzuri pia kuhusiana na ambapo yeye anaona tayari yuko ready to mingle kuwa wife material mwa fulani. Jama jama. Bana, inaleta raha kweli kweli hii hapa. Hii ni time ambayo mafans pia wanajiuliza nafasi ya Zuchu imekaje. Ndio maana kuna time pia Zuchu wakati anajitoa anakumbuka pendo mara ya mwisho lilipovunjika na baadaye wakarudiana, alisema anachokiona yeye ni kwamba uhusiano lake limekosa heshima, ndio maana anaamua kujitoa kwenye mahusiano kati yake yeye pamoja na bwana Simba la Masimba Dangote, si ndio? So akasema hili pendo limekosa heshima bana, mimi nimeona kama nijitoe hivi nijiweke pembeni kwa sababu there is no respect kwenye hili penzi. Lakini sasa hivi sio kwamba Simba ndio kazungumza, ila naye mwenyewe anasema kwanza anampenda sana Diamond Platnumz bwana we, kwa sababu mwanaitu ni mtoto wa Kiislamu, kuna baya kabisa, anaweza akasababisha vitu vikakaa sawa bana. Huyu ndio waifu material ambaye yuko tayari kwa mingo na ametueleza wazi kwamba yeye bana ni damu damu milele marathon na Diamond Platnumz. Da, kumbuka mbali sana hii kauli, kuna wanangu walikuwa wanaitumia. So yeye ndio hivyo bana, na Diamond Platnumz tuendelee kusubiri pia, maybe litatokea jambo lolote kwa sababu yuko pale. I think naye ni mrembo ambaye na Diamond Platnumz huenda wako penzini muda mrefu, lakini kutokana na ule urafiki wa Diamond Platnumz pamoja na Moni Central Zone, Simba anashindwa kuweka public mahusiano yake bana, au vipi? Unafikiri ni nini? Tuendelee kusubiri nini kitajiri soon. Mimi naitwa Sambi, hapa ni Hot Chamber.